Kumwambia kiongozi hapa hapana, hujamdhalilisha, kwa sababu kuwa kiongozi hakugarantii kwamba wewe ndio una akili kuliko watu wote na wewe ndio umekamilika, hukosei. Sijui sawa? Hapana. Kwa hiyo hayo mambo madogo tusiyapuuze, lakini tukiri upungufu wake. Nimalizie. Ndani ya Qur'ani kuna sura ndogo sana inaitwa Suratul Ikhlas. Ina aya 4, ina maneno 15. Maneno yake ni 15. Ni sura ndogo sana ambayo wengi wetu wote humu, sina hakika kama kuna mmoja wetu ambaye haijui. Haijui nani? Kul huwallahu ahad. Ni sura ndogo na wote tume. Ikitokea imam raka ya kwanza baada ya waladhalina akasema bismillahir rahmanir rahim kul huwallahu ahad, ile raka ya kwanza, unajua nyewe mnaweza kucheka huko, kwa sababu hii ndio ya mwisho kama spare tire, kwamba ukishamalizaga zote ndio unaisoma yenyewe. Sasa raka ya kwanza unasoma kul huwallahu, raka ya pili utasoma sura gani? Si umefahamu? Lakini pamoja na ule uchache na udogo wake, ndio Qur'an ile Suratul Ikhlas inasemwa ni thuluthul Qur'an, kwamba hiyo ndiyo theluthi ya Qur'an, yani moja ya tatu ya Qur'an, ile Ikhlasi. Maulama wanasema kuwa Ikhlasi ni theluthi ya Qur'ani ni kwa maana mbili. Ya kwanza wanasema, sawa bwana, Qur'ani imekuja na mambo matatu muhimu, sio mambo matatu, yani zile ilmu, fani na maarifa ni haya. Qur'ani imekuja na tauhid, imekuja wal ahkamu wal qisasu. Qur'ani imekuja na tauhidi, aya zinazompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Maka zimeteremka sura 85, zile sura za Maka 85 katika sura 114. Sehemu kubwa ya sura zilizoteremka Maka ilikuwa ni tauhidi na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Sura zilizobaki kwenye 114 ukitoa 85 zinabaki ngapi? Zinabaki ngapi? 29. Sawa? Yeah? Kwenye 114 si ndio sura za Qur'ani? Kwa hiyo hizo zilizobaki ukitoa 85 kichwa cha haraka zinabaki ngapi? Hizi 29 wanasema ni katika sura zilizoteremka Madina, ambazo sehemu kubwa ya sura hizo zilikuwa zinazungumzia sasa hukumu na sheria. Umenipata sijui? Yaani Qur'ani ilianza kuteremka aya za tauhidi kuwajenga watu kuhusu imani na kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwaeleza kuhusu mambo yaliyokuwa mema kabla ya kuleta sheria. Ukiangalia hukumu na sheria, la taqrabu zina, sijui innal maisara wal ansab wal azlam rijsu min amali, pombe watu Madina Maka walikuwa wanautwika. Maana yake ni kwamba kama mtume angeanza na sheria, watu wanakunywa pombe toka asubuhi hivi leo Jumapili mpaka saa 6 usiku, alafu wewe ndio unataka wafuasi, unaanza kuambia msinywe pombe, anakuja naye make ndio wanayapenda zinaa, uanze kuambia watu la tazinu, hamna, umpate mfuasi. Kwa hiyo walianziwa kupandishwa kwanza imani na tauhidi yao kabla ya kupokea maagizo sheria. Baada ya kuwa wana imani sasa, ndipo wakiambiwa wenyewe. Wakati mwingine pombe, wanasema pombe ilipitia hatua kama tatu, si ndivyo bwana? Lakini ilifika mahala wanaambiwa hawa kina Umar ibn Khattab baada ya Waislamu kugombana, si ndio bwana? Ndio wakasema Mwenyezi Mungu tunaomba utubainishie ubainifu uliokuwa wawazi kuhusu pombe. Ndio inateremka sasa aya ya kupiga marufuku moja kwa moja. Tayari walikuwa wameshajaa imani. Sasa kwenye haya mambo matatu, tauhidi, hukumu na sheria, kuna alqisas, visa. Sasa unasikia inaelezwa kisa cha Nabii Musa, inaelezwa kisa cha Firauni, watu wema na waovu. Qur'ani imeelezea sasa simulizi na hekaya zao, ni mambo haya. Kwa hiyo wanasema katika haya mambo matatu, ilmu tauhidi ni theluthi, si ndio? Ambayo ndio imebebwa na Suratul Ikhlas. Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili wanasema Suratul Ikhlas ni theluthi kwa thawabu, kwamba mtu anapoisoma kul huwallahu moja ni sawa na amepata thawabu za kusoma juzu 10. Si Qur'ani ina juzu 30? Kwa hiyo thawabu za juzu 10 unazipata kwa kusoma sura hii. Lakini sisi Waislamu kuna anayejali?
Kwamba leo sasa hata ukiambiwa jamani, msimame usiku kusali, mtu anaona vibaya kuirudia kurudia tu kul wallahu kul wallahu. Jamani, sisi hatukusoma, soma hiyo hiyo. Namaliza. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na Jibril na amekaa na Jibril. Jibril akamwambia, bwana, msalimie Abu Dhari. Abu Dhari ni sahaba wa Mtume, tena humsikia akitajwa katika wale makhalifa wanne, humsikii, unamsikia? Si unaona kama ni mpya kabisa huyo. Mtume alipofika akamwambia Abu Dhari, Jibril anakusalimia. Akashtuka, Jibril? Juzi tulikuwa kwenye dua moja hivi, mtu kapandisha maruhani yake, sasa anasema leo tumesoma dua kubwa sana, maanake kulia hapa namuona Jibril. Nikashtuka, maana malaika mkubwa sana huyo. Wote kwa mkono tu na mkoa mkoa unahadisia vijiwe vyote vya kahawa, ndo salamu ya Jibril. Akashtuka, wa hal yaarifuni ya Rasulallahi Jibril? Mtume Jibril ananisalimia mimi Abu Dhari, ananijua? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Dhari, laqad sa'altu Jibril hadha su'al, ataarifu Aba Dhari ya Jibril? Anasema hata mimi nilimuuliza Jibril aliponipa salamu zako, nilimuuliza unamjua Abu Dhari? Jibril akanambia wa kaifa la aarifuhu, anasema kwa nini nisimjue Abu Dhari? Wa jamiu malaikatu samai taarifu, wakati malaika wote wa mbinguni wanamjua Abu Dhari, mimi nisimjue? Sema wa kaifa arafathu malaikatu sama, hao malaika wote wa mbinguni hao wamemjuaje Abu Dhari? Akasema arafathu bikathrati qiraatihi qul huwallahu ahad. Anasema hao malaika wote hao hawakumjua kwa kusali sana, kwa sijui kusimama usiku sana, wamemjua kwa sababu ya kusoma sana qul huwallahu ahad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.